Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa wanataifa la Mungu, ni siku nyingine tena tunakutana katika tafakari ya masomo ya Jumapili, na tafakari masomo ya Jumapili ya 23 ya mwaka B wa Kanisa. Tusikilize masomo yanayotuongoza katika tafakari yetu.
Somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 35 aya ya 4 hadi ya 7a. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atalukaluka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba. Maana katika maji yatabubujika na vijito jangwani, na mchanga ung'aao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemchemi za maji. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: E nafsi yangu umsifu Bwana. Bwana ndiye ashikaye kweli milele, huwafanyia hukumu walioonewa, huwapa wenye njaa chakula. Bwana hufungua waliofungwa. Kiitikio: E nafsi yangu umsifu Bwana. Bwana huwafumbua macho waliopofuka, huwainua walioinama. Bwana huwapenda wenye haki, huwahifadhi wageni. E nafsi yangu umsifu Bwana. Bwana huwategemeza yatima na mjane, bali njia ya wasio haki huipotosha. Bwana atamiliki milele, Mungu wako, e Sayuni, kizazi hata kizazi. Kiitikio: E nafsi yangu umsifu Bwana.
Somo la waraka wa Yakobo kwa watu wote, sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 5. Ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana mtukufu, msiwe nayo kwa kupendelea watu. Maana akiingia katika sinagogi lenu mtu mwenye pete ya dhahabu na mavazi mazuri, kisha akiingia na masikini mwenye mavazi mabovu, nanyi mkimstahi yule aliyevaa mavazi mazuri na kumwambia, keti wewe hapa mahali pazuri, na kumwambia yule maskini, simama wewe pale, au keti miguuni pangu. Je, hamkufanya itilafu mioyoni mwenu mkawa waamuzi wenye mawazo mabovu? Ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani na warithi wa ufalme alioahidia wampendao? Neno la Bwana. Shangilio. Aleluya, aleluya. Mimi ndimi nuru ya ulimwengu, asema Bwana. Yeye anifuataye atakuwa na nuru ya uzima. Aleluya.
Somo la Injili ni kutoka Injili ya Marko sura ya 7 aya 31 mpaka 37. Yesu alitoka katika mipaka ya Tiro, akapita katikati ya Sidoni, akaenda mpaka bahari ya Galilaya, kati ya mipaka ya Dekapoli. Wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi, wakamsihi amwekee mikono. Akamtenga na mkutano faragani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamgusa ulimi, akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia, Efata, maana yake funguka. Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri.
Akawaonya wasimwambie mtu, lakini kadiri alivyozidi kuagiza ndivyo alivyozidi kutangaza habari. Wakashangaa mno kupita kiasi, wakinena, ametenda mambo yote vema, viziwi awafanya wasikie na bubu waseme. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa wana taifa la Mungu, tunaendelea na mfululizo wa tafakari zetu za kila siku. Na katika tafakari hii nitaanza tafakari kwa kuona somo la Injili tulilosikia muda mfupi uliopita, halafu nitatafakari kwa ufupi somo la pili. Somo la kwanza ni kuomba upate muda uweze kupata tafakari binafsi. Tuanze na somo la Injili. Injili hii tuliyoisikia kutoka Marko sura ya 7 mstari wa 31 mpaka 37 inatutaarifu juu ya yale yaliyotokea wakati Yesu akiwa upande wa ziwa Galilaya, mahali palipoitwa Dekapoli. Dekapoli maana yake miji kumi. Deka maana ya Kigiriki maana yake kumi, polis maana yake ni mji. Sehemu ya makazi ya watu hiyo ya Dekapoli, miji kumi, ni wakazi wake walikuwa sio Wayahudi. Ilikuwa ni sehemu iliyoathiriwa sana na Wagiriki, hivyo watu walikuwa na lugha na desturi tofauti na zile za Wayahudi. Mtu ambaye ni bubu na kiziwi analetwa kwa Yesu, na Yesu anamgusa na kumponya kwa maneno yake. Huyu alianza kusikia na kusema sawasawa, na alionywa asiseme lolote juu ya jambo hilo lililotokea. Lakini wazi kama tulivyosikia kwenye somo la Injili, hakuweza kunyamaza. Na hii ilikuwa ni wazi, kama watu walimfahamu alikuwa kiziwi, alikuwa hawezi kuongea, hawezi kusikia, lakini wanaona na anaona sasa, anasikia. Kwa vyote watu walikuwa wanamuuliza, hata mwenyewe aliona ni kitu chema, pengine aliwashirikisha wenzake. Tuone kitu cha kwanza ambacho tutakitafakari juu ya Yesu katika maeneo ya watu ambao si Wayahudi. Katika Injili ya Mathayo na Luka, Yesu anaonekana akifanya kazi katika eneo la Israeli tu, yani miongoni mwa Wayahudi, yani miongoni mwa watu wake mwenyewe. Lakini katika Injili ya Marko, kwa mfano tuliyoisikia, Yesu anavuka mipaka ya Waisraeli, mipaka ya Wayahudi na kwenda nchi ya watu ambao sio Wayahudi. Kama alivyotenda kwa Wayahudi, vivyo hivyo anahubiri, na kwa mara ya kwanza tukisoma kwenye Injili anamponya mama mwenyeji wa Sirofoinika, Marko 7 mstari wa 24 mpaka 30. Kisha bubu kiziwi tuliyemsikia leo sura ya 7 mstari wa 31 mpaka 37, na baadaye ukiangalia sura ya 8 ya Marko sura ya 27 mpaka 30, anamponya kipofu na pia anawalisha watu 4000 kama alivyofanya nyumbani, Marko sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Yesu anaonyesha kuwa neema na upendo wa Mungu si kwa watu fulani fulani tu, bali ni kwa watu wote. Japo mwanzoni alianza kazi yake kwa kuwalenga Waisraeli tu, Wayahudi tu, lakini leo anavuka mipaka hiyo. Kumbe neno la Mungu, ujumbe wa Mungu haujali kabila, haujali rangi, haujali kitu cha namna hiyo, basi ujumbe huo ni kwa watu wote. Yatupasa kukumbuka kuwa Marko anaandika injili yake kwa Wakristo wa huko Roma, ambao wengi wao hawakuwa Wayahudi, ambao wengi wao basi walikuwa ni watu wa mataifa mbalimbali. Kumbe hao watu ambao hawakuwa ni Wayahudi waliposoma injili ya Marko wanatambua kwa Yesu alikuja kwa ajili ya watu wote, na hivyo anawajali na anawapenda. Yesu alipokelewa vizuri zaidi na wageni, kwa mfano huko Dekapoli, kuliko nyumbani kwake mwenyewe miongoni mwa Wayahudi ambapo alikataliwa. Na tunaona kwamba ugenini hapakuwa na kikwazo, kwa sababu watu hawakuwa na desturi kama za Mafarisayo. Mafarisayo ambao walikuwa na Wayahudi walikuwa na mila zao na desturi ambazo zilikuwa yani hawataki kubadilika. Watu walimwendea na kumpokea huko ambako ni ugenini, ambako si kwa Wayahudi.
na kuukubali ujumbe wake kwa urahisi kuliko kwa Wayahudi. Kulikuwa na mafanikio zaidi kuliko katika nchi yake mwenyewe. Tunajifunza nini? Yesu anatualika nasi tuungane naye katika kazi ya uenezaji wa habari njema. Na uenezaji wa habari njema si kwa marafiki zetu tu au ndugu zetu tu au watu wa taifa letu tu ikiwezekana, bali ni kwa watu wengine ambao hasa kimsingi hatuna uhusiano nao. Hivyo inatubidi tuvuke mipaka, twende kwa watu wengine, au niseme twende kwa wageni. Kama unaona uko kabila fulani, si lazima uwahubirie hao tu. Kama uko kwenye jumuiya hiyo fulani, si lazima ubaki hapo hapo tu. Toka ndani mwako wahubirie hata watu wengine. Na ninaposema toka ndani mwako, vuka ndani ya mipaka yako, ya familia yako, yako mwenyewe, maana yake washirikishe habari njema watu wengine kama Yesu alivyofanya kwa kwenda kwa watu ambao si Wayahudi. Hivyo tunapovuka mipaka na kwenda kwa wageni, tunaacha tabia, mila na desturi zetu, na tunapowapokea na kuwasaidia kwa kadiri ya mila na desturi zao mahali popote na jinsi walivyo. Wale watu tunaoendea wageni, mfano walio makabila tofauti na ya kwetu, mfano rangi tofauti na za kwetu, mataifa tofauti na ya kwetu, tusibaki kwamba tamaduni zetu ndizo wazifuate. Hapana, tuangalie tamaduni zao, tujaribu kuzihusisha katika ujumbe wa Yesu. La msingi, ujumbe wa Yesu ubaki ni ule ule, usiharibiwe. Yaani mila zetu zisifanye ujumbe wa Yesu ubadilike, bali ujumbe wa Yesu ndio ubadilishe mila zetu. Kwa hiyo hilo tuliangalie, na hiyo ndio hata Sinodi ya Afrika iliita utamadunisho, kwamba Mungu anafanywa kazi kwa watu na katika tamaduni zao. Lakini kitu cha pili tunachojifunza ambacho ni cha muhimu sana pia katika maisha yetu kama Wakristo ni kwamba wewe na mimi tu bubu, wewe na mimi hatuwezi kusikia, wewe na mimi hatuwezi kusema. Tunapokuwa katika dhambi, tunaposhindwa kupokea ujumbe wa Yesu au tukaupokea tukashindwa kuweka katika matendo, maana yake tunakuwa bubu na viziwi. Na ndiyo maana wakati mwingine hata sasa hivi tunasikia mara kila siku, mara kwa mara maneno ya Yesu yanaingia sikio moja, inaweza yakatokea sikio jingine. Wakati mwingine tunakaa nayo hatuwezi kuyatangaza, lakini jukumu la kila Mkristo, imani yetu inabidi tuilinde, tuitetee na tuieneze kwa watu wengine. Kumbe Yesu anatuambia kwamba sasa kwa ubatizo wako, kipaimara ulichopewa, Yesu anatutuma sasa kwenda kutangaza habari njema. Ndiyo maana hata mtu anapobatizwa anasema kwamba Bwana akufanye uweze kuikiri imani yako kwa mdomo wako, kwanza uisikie kwa masikio yako na kuikiri kwa matendo, kwa maneno yako. Ndiyo ishara tunazowekewa mdomoni na masikioni ili tuende kuitangaza injili ya Bwana, tusiwe bubu tena. Tuone tena kitu kingine cha kuhusu huyu mtu aliyekuwa bubu kiziwi na kuponywa kwake. Mtu aliyeletwa kwa Yesu alikuwa na matatizo mawili, ni wazi. Hakuweza kusema wala kusikia, kama ambavyo nimegusia mwanzo. Hakuweza kuwasiliana wenzake kila alichofikiri au kutamani, na wao pia hawakuweza kuzungumza naye. Bubu viziwi huteseka sana na mara nyingi wanakuwa wapweke kwa sababu ya kutoweza kuwasiliana na watu. Lakini huyu bubu anabahatika kukutana na mtu anayejali na anayetaka kujenga uhusiano mwema, na mtu huyo ni Mungu mtu, ni Yesu Kristo. Kumbe tuone jinsi Mungu anavyojishughulisha na shida zetu, jinsi Yesu anavyotujali. Huenda tendo la kumgusa na kumpaka mate ilikuwa ni sehemu ya matibabu ya wakati ule, lakini nguvu ya kuponya ilitoka mahali pengine. Kabla hajasema neno lolote, tumesikia Yesu anasema na kuamuru Efata. Kwanza alitazama juu mbinguni kuomba nguvu za kimungu zimshukie aweze kumponya. Hakufanya yale kwa nguvu zake mwenyewe. Mimi na wewe tunapopata mafanikio yote au tunapofanya kitu chochote, tusidhani kwa nguvu zetu wenyewe, bali ni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu.
Na watu wanaofanya tibu watu wakati mwingine wanajifanya kama miungu, wengine wanajisahau. Na sisi pengine ni kama tunataka kuabudu, tunaona kama miungu watu. Hapana, hata kama mtu anaponya, si yeye ni Mungu. Mafanikio yako, shughuli unazozifanya, Mungu ndiye anakupa uwezo. Na hivyo kabla ya kufanya hayo yote, tutazame juu, tuombe nguvu za kimungu zitusaidie tuweze kutenda kazi hiyo vizuri. Nimalizie na kitu kimoja katika tafakari ya Injili hii, pale Yesu alipomwambia yule mtu aliyeponywa bubu kiziwi, alimwamuru asimwambie mtu yeyote juu ya jambo hilo. Tofauti na Injili zingine, katika Injili ya Marko, mara kwa mara Yesu anawakataza watu aliowaponya kutangaza juu ya miujiza hiyo, juu ya mambo yaliyofanywa na Yesu kwao. Anataka miujiza hiyo ibaki siri, hata kama ilikuwa haiwezekani. Kila mtu alimfahamu huyu bubu kiziwi na sasa wanamsikia anazungumza vyema. Je, ni kwa namna gani wangeweza kulificha jambo hilo? Ni wazi ni vigumu. Wataalamu wa maandiko matakatifu wamekuwa wakijaribu kufafanua ombi la Yesu la kuficha miujiza, kuambia watu ibaki siri. Na wataalamu wa kibiblia wanaita siri ya umasia wa Yesu, au kwa lugha ya Kiingereza Messianic Secret, siri ya umasia wa Yesu. Kwa kadiri ya Marko, haiwezekani kumjua au kumfahamu Yesu kwa undani mpaka pale tunapomkiri Yesu aliyekufa msalabani ili kutukomboa. Narudia, kwa kadiri ya Marko, hatuwezi kufahamu undani wa Yesu mpaka pale tunapomkiri kwamba kweli Yesu amekufa msalabani, naamini, na kwamba Yesu ndiye aliyetukomboa. Tungependa kumwamini Yesu ambaye ana uwezo wa ajabu, anayeponya wagonjwa na kulisha wenye njaa na kufanya miujiza mbalimbali kwa ajili yetu, lakini hatuwezi kujiweka kwa Yesu asiye na msalaba. Yesu anawakataza wasiongee juu ya miujiza ili wasije wakahadaika na kufikiri Yesu ni mtenda miujiza au mazingaombwe, bali ni kwa imani ndipo tunakiri umungu na uwezo wa Yesu. Kumbe Yesu anawakataza watu wasiseme, hataki aonekane kwamba ni mtenda miujiza na tunabaki hapo hapo. Yesu bado hajafikia kufa msalabani na kufufuka. Tutakapolikiri hilo na kuliamini, hapo ndio tunamjua Yesu zaidi. Kumbe Yesu ndio maana alikuwa anataka wasitoe hizo watu wasije wakaona kwamba ni mtenda miujiza tu. Lakini wazi, kitu cha pili pia Yesu alikuwa anawakataza watu wasiseme juu ya miujiza iliyotendwa, kusudi watu pengine wale wa Mafarisayo na watu wengine waliomchukia wasije wakamkamata. Kwa ufupi kabisa, somo la Injili kutoka somo la pili kutoka waraka kwa Yakobo unatufundisha kitu kimoja, kwamba mbele ya Mungu binadamu wote ni sawa, wala hakuna upendeleo wowote. Uwe tajiri uwe maskini, mbele ya Mungu tuko sawa. Mtume Yakobo anaandika, anasema kwamba kanisa la wakati wake pale matajiri walikuwa wanapewa nafasi ya pekee kuliko maskini. Wanapewa upendeleo kuliko maskini. Tajiri akiingia kwenye sinagogi anapewa kiti na nafasi nzuri, maskini basi anaachwa hivi hivi. Je, kwetu hayo hayapo? Jaribu kuangalia katika jumuiya yako, hakuna ubaguzi kati ya tajiri na maskini? Katika kanisa lako, katika parokia yako, hakuna vitu vya namna hiyo, upendeleo wa watu fulani? Tafakari na tuchukue hatua ya kufanya kwamba sote tu sawa mbele ya Mungu. Nimalizie kwa kuwakaribisha kwa kongamano la Ekaristi Takatifu ambalo linafanyika katika Jimbo Kuu la Tabora kuanzia tarehe 9 mpaka 12 mwezi wa 9 mwaka wa 2021. Tafuta sababu ya kufika. Kutakuwa na mafundisho juu ya Ekaristi Takatifu na mada mbalimbali pia, lakini tutapata muda wa kusali pamoja kama familia ya Mungu, kanisa la Tanzania, kumsikia Yesu anasema nini kwetu kupitia Ekaristi Takatifu, na kufanya hija siku ya mwisho mpaka kituo cha hija tukitembea kwa mguu. Kituo hicho kinaitwa Ifuchankoro kilichopo nje kidogo ya mji wa Tabora. Niwakaribishe sana, lakini kwa muda huu wa maandalizi tuendelee kujiandaa vema Kiroho, ili tukio hilo liwe la manufaa kiroho na sio kimwili tu. Nikutakie neema na baraka za Mwenyezi Mungu katika yale yote unayoyatenda yaliyo mema, na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.